Ulivyofika hapa ukaanza papara papara, sijui ongera ongera. Unakuja unaniambia mimi maneno ya ajabu, unakaa unaitukana familia yangu mimi. Nisikilize vizuri kwa makini. Wakati mwingine ukiwa una sababu za msingi usio unanisimamisha. Alafu kitu kingine ni bora wewe unifuatilie mimi, lakini usifuatilie familia yangu. Zingatia sana we binti.
Yamenishuka. Umbea huu. Hivi kwanza sijui nilikuwa naelekea wapi. Sijui ni huku, sijui ni huku. Kwanza hakuna ananiona. Leo nimepatikana.
Mama, vipi? Mbona unaonekana huko sawa?
Kwa sababu pombe hakuna, kwa hiyo wateja hakuna, na wateja ndio huwa wanapachangamsha hapa.
Ila usijali kwa sababu nimeshaleta mzigo wa kutosha kabisa hapo. Mimi nafikiri sasa hakuna haja ya wewe ukakaa ukawa unawaza mwanao jembe, tayari nishaleta mzigo wa kutosha kabisa.
Lakini si hilo tu, kuna jingine nalo linanisumbua, hili swala la upweke linanisumbua sana. Nitakuwa mpweke mpaka lini?
Yaani mama, badala ukae sasa hivi tuangalie ni namna gani tunaweza tukaboresha wateja hapo wakaongezeka, tukafanya biashara tuweze biashara ikatukimu, tukatokana na maisha ambayo tunaishi, maisha yenyewe haya magumu. We bado tu unakaa unaanza kufikiria, unafikiria mambo ambayo ya kijinga ambayo hayana maana yoyote, mama yangu wewe. Mimi nafikiri ni vema tuangalie tu tunafanyaje biashara.
Yaani unayoongea ni ya kweli, hujawahi kunishauri kitu kibaya, hatujawahi kukaa tukazungumza tukakosa kufikia makubaliano, lakini kwa hili mimi linanisumbua.
Sasa mama, mimi nikwambie tu kweli, swala la wewe kuwa na mwanaume nalipinga, na ukae na ulijue hilo. Sihitaji kuona. Ni vema tuendelee kufanya biashara, akili zetu na mawazo yetu tufocus kwenye biashara. Masuala ya wanaume wapi na wapi.
Karibu, karibu sana, karibu tupo.
Asante, asante. Asante, asante. Asante, naomba kinywaji.
Hii nikupatie cha bei gani?
Kwanza shilingi 2000 tu kwanza.
Haya, karibu keti.
Asante.
Karibu sana. Karibu,
Asante.
karibu tuendelee.
Asante.
Karibu sana.
Sasa mbona ondoka, njoo tunywe wote.
Usijali, tuko pamoja, tuendelee.
Sawa?
Maskini huyu mzee anaonekana ni mstaarabu na ni mnyenyekevu. Tazama jinsi anavyokunywa pombe. Anakunywa kama hataki. Ni mgeni machoni mwangu. Labda Mungu kaamua kusikia kilio changu. Mawazo yangu usinipeleke huko. Inaweza ikawa hivyo, lakini inawezekana akawa ni mpelelezi. Mungu atanisimamia kwenye hili. Samahani mteja wangu.
Ndio.
Naona ni muda mrefu sasa tangu umeanza kunywa. Maana ukiendelea ukilewa zaidi ya hapo, yawezekana ukasahau hata njia ya kurudi nyumbani kwako.
Kwa hiyo unanidai shilingi ngapi?
Sio pesa nyingi. Ni shilingi 15,000 tu.
Samahani, isipokuwa pesa niliyokuwa nayo ni ndogo. Naomba upokee shilingi 10,000, shilingi 5,000 nitakuletea kesho.
Ila naomba uwe mwaminifu, ulete hiyo pesa.
Naomba uniamini, hakuna mtu mwaminifu katika dunia hii kama sawa.
Sawa, naomba nikuulize. Hivi ni kitu gani kilikufanya mpaka ukawa unakunywa kiasi hiki?
Maisha. Maisha. Najua nilikuwa na mwenza ambaye bahati nzuri Mungu amempenda zaidi na kuniacha mimi peke yangu. Nilikuwa nikirudi nyumbani na mwenzangu kuongea naye, kufurahi naye, lakini sasa niko peke yangu.
Pole sana.
Kwa hiyo mimi acha niende.
Karibu.
Mama Papara! Wewe Mama Papara! Wewe anatengeneza pombe gani siku hizi? Pombe ya saa haina ladha, pombe haiweki. Hebu mwambie ati pombe wenyewe hapa.
Pombe hii hujamaliza bado unataka nyingine.
Ah, hii sio kama ile anaingia juzi. Juzi aleta pombe nzuri. Mwambie wewe Mapapara, Mapapara.
Huyu juzi tulimnunulia pombe akasema hela yetu atatuletea huyu. Oh, fala.
Wewe huwezi kununulia mimi pombe. Wewe mimi nilikwambia toa hela mpe Mapapara lake ya pombe. Uje uchukue nyumbani usiku ukuja ukakinai.
Hatujaidiana pesa yangu kwamba utanipatia nyumbani.
Santa ya kurudishia.
Uliniambia nikununulie pombe, pesa yangu utaniletea hapa kwa mama Papara.
Wewe mbwani.
Ndio
Usiku. Alafu hivyo Unachukulia simple tu kuondoa pombe wangu. Wewe ndio mbona mama papa, niacheni mimi.
Nyie, hebu msipigane hapa mkanijazia maaskari. Wewe acha, usipigane hapo ukanijazia maaskari.
Pumbavu wewe. Wewe
Wewe
mama baba ungenawa pombe zangu. Pombe mimi natoa bei gani?
wewe, hebu acheni hapa, mnanivunjia vitu eh.
Haya ni nyonga sasa. Ai wewe. Mama baba mtu anashika juu.
Hey, hey. Nini kinaendelea hapa?
Yupo nje. Mzee huyu anarudia anamwagia mimi pombe, anajua bei ya pombe.
Sasa unajua ile biashara hii?
Usijali mzee wangu, amani amani. Hapa kuna amani, peace and love. Full Colgate. Okay. Amani.
Mama Papara. Hebu njoo tuongee kidogo.
Mama papara. Amani burudani. Mama papara, ameniita nini?
Tulia huko, tulia.
Mimi jamani.
Afu wewe bahati yako wewe.
Usiniambie bahati yangu ati naiona.
Umeniita
Nimekuita kwanza nikupe pole kwa mitihani na changamoto za kazi.
kwa kazi zetu hizi, si tumezoea, maana changamoto ni vitu vya kawaida tu, tulishazoea
Kwa kweli nimeona ujasiri wako. Na kweli ni mwanamke jasiri na nimeona kweli unamudu kazi zako vizuri.
kawaida.
Alafu pia nimeona leo nikuletee ile amani ulikuwa unanidai. Maana usije siku nyingine ukashindwa kunikopesha.
Kweli nimekubali, kweli ni mwaminifu kama ulivyosema kwamba wewe mwaminifu dunia nzima hakuna.
Umeamini eh?
Nimekubali, nimeamini kabisa.
Sawa, mimi acha niende, isipokuwa naweza nikauta baadaye nikipata muda kwa ajili ya kupata kinywaji eh?
Haya, karibu.
Haya.
Haya.
Asante sana kwa kutufuatilia, asante sana kwa kutazama filamu hii, na kusihi sana kama bado hujasubscribe, chukua muda huu au nafasi hii ya kubonyeza alama ya subscribe hapo ama alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu ama kuangalia vipindi vyetu.